Weekend imekuwa ni ya moto sana, lakini pia wiki hii inatarajiwa kuwa ya moto kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa msimu huu hapa mwaka 2023. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tunaangalia hapa namna ambavyo timu zinazowakilisha mataifa mbalimbali zimeshuka uwanjani kuhakikisha kwamba zinatafuta nafasi ya kwenda au kuendelea mbele zaidi kwenye michuano hii hapa ya AFCON. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, hii ni IAA TV. Tutakuwa na Dickson David hapa ili kuweza kutupa uchambuzi yakinifu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kwa kile ambacho kinatarajiwa kutokea kwenye mechi siku hii hapa ya leo, michuano ya mataifa ya AFCON. Dickson, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Weekend yako imekuwaje?
Imekuwa njema, sijui kwako.
Alhamdulillah, kwangu mambo yamekuwa vizuri kabisa. Umeweza kushuhudia michuano ya AFCON inaendelea kama kawaida. Hivi kwa hiki ambacho tunakiona hapa ndo tuseme kwamba ndo kile ambacho tulikuwa tunakitazamia au mambo yamekuwa tofauti?
Hapana, naweza kusema AFCON hii kidogo imekuwa na surprise kulingana na aina ya matokeo yanayotokea. Mfano ukifuatilia mechi ya jana ya Egypt ambaye ndo bingwa wa muda mrefu, kombe mara saba amelichukua. Wakati anacheza mpambano wake na Congo, kidogo kulikuwa kuna utofauti na watu tulivyotarajia.
Kwa hiyo kifupi tunaweza tukasema kwamba Waarabu AFCON ya 2023 imewakataa.
Unaweza ukaconclude kwa hivyo, japo bado tunasubiri kwa upande wa Morocco yeye atavyocheza na South matokeo yatakuwaje. Ila ukifuatilia nyuma kuanzia Tunisia, Algeria na Egypt mwenyewe wamekuwa hawana performance nzuri. Tukirudi mfano mzuri kwa huyo Egypt, hadi anafika hatua ya 16 ametoa sare michezo karibia yote mitatu. Hadi kufikia hatua anafika hatua ya 16 bora wanakutana na Congo, ambaye Congo mwenyewe naye michezo yake yote mitatu alitoa sare, ambaye tulikuwa naye group moja ya Tanzania. Hadi inafika hatua wanakutana wenyewe kwa wenyewe, mchezo uko unaonekana kama uko unampa advantage Egypt kulingana na wachezaji waliokuwa nao, kulingana na uzoefu waliokuwa nao kwenye michuano. Kwa hiyo Congo unaweza ukamweka kama underdog kwake, ila wakati mechi zinaendelea kuna utofauti unauona sasa hapo. Unaona utofauti kwamba Congo wana react wao sasa. Wana react, wanacheza mpira, wanafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kuna muda ingawa game wakati inaanza hadi half time walionekana kukosa nafasi nyingi timu zote mbili, ukianzia Congo hadi Egypt hao wali create nafasi ila walishindwa kuzitumia.
Tuliweza kuona pia mchezo wa mapema kabisa saa 2 kamili ulikuwa kati ya Guinea Ikweta dhidi ya Guinea Bissau, na mchezo dakika za mwisho kabisa Guinea Bissau wanatetea nafasi yao na wana qualify kwenda katika hatua inayofuata. How was the game?
Ukifuatilia huo mchezo nao ulikuwa umebalance, ila Guinea Bissau walikuwa wanapewa nafasi kubwa kulingana na tangu anatoka kwenye group stage performance yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo hadi inafika hatua anafika kwenye hatua za mtoano alikuwa tayari ana performance ambayo ilishaonyesha watu kwamba anaweza akafanya kitu hadi hatua ile anayofika. Kwa hiyo watu wengi walimpa nafasi yeye na wakafika hadi kuelekea kwenye mchezo. Wakawa mchezo wakati unaendelea, chances ambazo zinatengenezwa nyingi zikawa hazitumiki, ikapelekea hadi dakika za mwisho Guinea kupata bao dakika za jioni kabisa, na wao ndio ikawa mwisho wa safari yao.
Tuitazame michezo ya leo. Saa 2 kamili kutakuwa na mchezo kati ya Cape Verde dhidi ya Mauritania, lakini baadaye saa 5 mimi ndo naita hii kama mechi ya siku. Senegal wataminyana vilivyo na Ivory Coast. Mimi kwangu huo ndo mchezo wa siku ya leo. Tuanze na mchezo dhidi ya kati ya Cape Verde dhidi ya Mauritania. Tutarajie kuwa utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwangu mimi natazamia Cape Verde apate matokeo kulingana na Mauritania, hata yeye mwenyewe alipotokea kwenye group stage amepita kwa kusuasua sana hadi anafika hatua ya 16. Kwa hiyo mimi nitampa nafasi Cape Verde ya kusonga mbele.
E bwana, wenyeji wa michuano hii hapa ni Ivory Coast ambao mpaka kuingia hatua ya 16 bora tunafahamu wamepita kwa mbinde kweli kweli. Wanaenda kukutana na Senegal, moja kati ya timu ambayo watu wengi wanatazamia kwamba huenda ikawa ndo bingwa wa AFCON mwaka 2023. Tukiangalia kuanzia group stage na historia za timu zote hizi mbili, tutarajie kitu gani hasa? Mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Of course Ivory Coast ni mwenyeji mwenyewe, alafu yuko nyumbani, vibe nahisi itakuwa kubwa upande wa mashabiki kujaribu kuipush timu Kwa sababu ukifuatilia michuano ilivyoanza, walianza kwa matokeo mazuri mechi ya kwanza, baada hapo michezo miwili kwao ikawa ni migumu hadi wakaja kupita kwa nafasi ya best loser. Kitu ambacho naamini leo watavokuja watakuja kivingine na kutaka kureact mbele ya mashabiki zao, kuwaonyesha, kuprove kwamba sisi bado ni timu tunaweza tukapambania hii kitu na tukapata matokeo. Ila kwa unavyotazama mchezo bado ni mgumu kwa upande wa Ivory Coast. Senegal ana quality, Senegal ameanza michuano vizuri, Senegal ni bingwa mtetezi, ana kila kitu ambacho kinamfanya yeye awe bingwa. Kwa hiyo naamini mchezo bado utakuwa ni mgumu kwa Ivory Coast.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Dickson ameweza kutupitisha hapo, lakini sasa turejee nyumbani ambapo Azam Sports Federation Cup limerejea tena na ratiba niko nayo hapa. Tarehe 30 mwezi huu hapa wa kwanza, Yanga ataanza dhidi ya Housing FC, lakini pia Mtibwa Sugar atacheza na Nyakagwe FC. Lakini kwa upande wa tarehe 31 mwezi wa kwanza, Wekundu wa Msimbazi Simba watacheza dhidi ya Tembo FC na Kagera Sugar watacheza dhidi ya Dar City. Tutazame Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa soka la hapa nyumbani lakini pia hata nchi jirani za Afrika Mashariki na kwa ujumla wake walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona ikirejea. Timu ya taifa tayari imeshatolewa kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON na sasa ni rasmi ligi inarejea. Na tukiangalia hapa ligi kuu itaanza rasmi tena tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 ambapo vile vilabu vigogo, nazungumzia Simba pamoja na Yanga, wao wanacheza tarehe 2. Simba ataanzia pale mkoani Kigoma, lakini Yanga yeye karata yake ataitupa pale mkoani Kagera. Kwa namna ambavyo tumeshuhudia dirisha dogo, kuna vilabu vimesuka vikosi vyao. Ligi inarejea. Tuanze bila kupepesa macho. Timu ya Singida Fountain Gate, moja kati ya timu ambayo imeondoa nyota wake wengi. Ligi inarejea. Unaiona Singida ikifanya vizuri, ikiendelea pale ilipoishia?
Singida navyoweza kuizungumzia ni timu ambayo bado inaonekana ina matatizo tangu msimu unaanza. Ukifuatilia vizuri utakuja kuona wameshatoa makocha takriban watatu hadi kupitia nusu msimu, kitu ambacho inaonekana uongozi wa juu na benchi la ufundi wanashindwa kuona kitu kimoja ambacho wanaweza kukifanya kikasaidia timu ipate matokeo. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona Singida ana kazi ngumu sana ya kusema atamaliza nafasi za juu nne zile. Inabidi apambane kweli. Sasa hivi inabidi wa focus wamtafute mwalimu ambaye wanaweza wakakaa naye vizuri sasa. Maana nao ushaonyesha una mapungufu kwenye uongozi. Kwa hiyo hata walimu nao kuja pale kwenye timu kuja kufanya kazi na wewe kidogo wanapata ukakasi. Kwa hiyo inatakiwa tu wakae vizuri, watafute mwalimu wakubaliane, wawe kitu kimoja, wafanye kama teamwork, waweze. Singida bado na imani ni timu ambayo inaweza ikasajili vizuri na wachezaji wazuri na inaweza ikafanya pia vizuri kwenye upande wa ligi.
Okay, kuna timu ya Mashujaa takriban nyota 10 kama sikosei wamewasajili. Kina Lusajo wamo humo ndani. Unaitazama Mashujaa ikirejea vipi kutoka nafasi iliyokuwepo kwenye ligi, lakini pia tayari ligi inarudi?
Timu unajua inapopanda msimu wa kwanza wa ligi, mnakuwa mnatamani aidha mbaki kwanza kwenye ligi, mfanye vizuri, msiweze kushuka, mcheze hata misimu miwili ndipo mwanze kutarget labda masuala ya top 4 au ubingwa. Ila kulingana na msuli wao wa kifedha tunaweza kusema kama wanaweza kusajili wachezaji wazuri kama wao wenye top quality na wakawasaidia, ni sahihi kwao na ni vizuri kwao. Kwa hiyo tuna expect kuona kitu cha tofauti sasa, tofauti na walivyoanza ligi, maana walianza ligi kwa chini. Sasa hivi walivyofanya huu usajili tunategemea ulipe, ingawa huwezi ukaweka 100% kwenye usajili wote kama utalipa kwa muda huo, mpaka hapo watu watapokutana, watapotengeneza hiyo chemistry uwanjani, ndio kitu tutakiona kizuri. Ila mimi nategemea watafanya vizuri tu kulingana na sajili walizozifanya, na wanaweza wakabakia hata kwenye ligi msimu ujao.
Tumepiga stori mbili tatu hususan kuhusiana na masuala mazima ya uchambuzi michuano ya mataifa ya Afrika AFCON, bila kusahau kombe la shirikisho la Azam, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inatarajia kurejea Februari 2 mwaka huu hapa 2024. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, nilikuwa na Dickson David. Till next time, kwa heri.